Ukitoka mahali hapa masaa haya umeruhusiwa kupata kinywaji, umeruhusiwa kupata chakula. Amen. Na jioni kabla tujakuja hapa, tutakuwa hapa saa 3:30 tutakuwa tumeanza. Saa hizi umeruhusiwa kupata kinywaji, kupata chakula, umeruhusiwa kwa sababu leo tulikuwa tuna break asubuhi na jioni. Mchana saa 6 tulisema hapana. Heri Eliya aombe peke yake aangamize manabii wote 450 wa Baali kuliko kubaki na manabii 7,000 ambao wamefichwa na Obadia. Umenielewa? Hakuna haja ya kukaa na manabii 7,000 na wametoroka wamefichwa na Obadia. Heri Eliya abakie peke yake ashinde hizo vita. Waoga waende nyumbani. Ni sawa? Amen. Hivi sasa tunaenda kupumzika. Ikifika round 6 jioni saa 1, pata nafasi upumzike, ili ukija maombi uje maombi ukiwa na nguvu. Sawa? Natamani tumalizie. We thank you, Lord, for your grace. We thank you for the anointing. We thank you for the grace in prayer, the power of prayer. The number is growing and the power is growing. Fill your people once more and answer each and everyone's prayer. Yote yule ambaye alihusika kwenye maombi haya ukaweze kumbariki. Wenzetu wako kazini, wako biashara, wako shuleni, wako college, wako hospitalini, wamehusika nasi kwa maombi, nao pia ukaweze kuwabariki. Ibada hii ya meza ya Bwana tunapoendelea na maombi leo ikiwa ni siku ya pili, wacha ukaanzishe miujiza katikati ya watu. Yeyote yule atakaye kanyaga mahali hapa, baraka zako ziandamane na yeye, baraka zake zisiwahi cheleweshwa. Every monitoring spirit ambayo inachunguza maisha yake ing'olewe, sawia na jinsi tunavyoomba leo. Na Bwana Yesu Kristo, sifa na heshima zikurudie. In Jesus name we pray.
Damu ya Yesu.
Tarehe 4
On 4th
hadi tarehe 15
up to 15th of December.
mwezi wa 12. Mungu anatupa nguvu kupitia kwa damu na mwili wa mwanawe.